Habari mashabiki wetu wa KVZ, niko hapa afisa habari wenu Abdul Jalil Mohamed Salum kwa ajili ya kuongelea mchezo wetu unaofuata, mchezo wa pili wa ligi kuu ya Zanzibar PBZ Premier League, mchezo wetu dhidi ya KMKM. Of course mashabiki watarajia jambo kubwa sana kutoka kwa timu yao. Unajua tumesare mchezo wetu wa kwanza dhidi ya JKU. Naamini kwenye mchezo huu dhidi ya Mabaharia tumejiandaa vizuri. Nimeongea na mwalimu leo katika session ya mwisho ya mazoezi, amenihakikishia mambo makubwa sana, amenihakikishia kwamba kikosi na morali ya wachezaji yote iko juu. Kwa hiyo mashabiki watarajie alama tatu kutoka kwa timu yao katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMKM. Of course tunakiri hilo kuwa tunacheza na timu ambayo ni mzoefu kwenye ligi, bingwa FA msimu uliopita. Tena alipitia njia yetu, kwa hiyo lakini hakufanya vizuri kwenye ligi misimu hii ya karibuni. Kwa hiyo tunampa heshima yake kama timu kongwe, lakini hakuna mpinzani ambaye sisi tunamuogopa. Kwa hiyo licha ya ukongwe wake, lakini tunaamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, lakini kikubwa ni malengo yetu ambayo tumejiwekea kwa msimu huu. Kwa hiyo tunaamini tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Mpaka sasa hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Nafikiri maingizo mapya yale yale ambayo yalianza kwenye mchezo uliopita maybe yanaweza yakarudi, watu wasubirie kikosi, lakini sidhani kama kutakuwa kuna tofauti kubwa sana. Mchezo uliopita tulipata red card, kwa hiyo tutafidia lile pengo la red card kwa wachezaji ambao tunao. Unajua this season tumekuwa tuna wachezaji wengi sana katika eneo la ushambuliaji, kwa hiyo na ushindani umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo naamini mwalimu ataangalia kulingana na performance ambayo imeonyeshwa katika kiwanja chetu cha mazoezi. Yule ambaye ameonyesha performance kubwa anaweza kupata nafasi. Timu yetu haitobadilika katika safu yetu ya ulinzi, lakini nafikiri mabadiliko yanaweza kuwepo kwenye safu ya ushambuliaji na wote ambao watapewa nafasi wana uwezo wa kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Of course ni ushindi kama tulivyosema, umoja wetu ndio ushindi wetu kwenye slogan ile au motto ambayo tumekwenda nayo msimu huu. Kwa hiyo tunaamini kupitia huo umoja wetu sisi viongozi, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na wao tutatengeneza bond na chemistry kubwa sana, na tunaamini chemistry hiyo itakwenda kutusaidia kutimiza azma yetu ya kuwa mabingwa msimu huu. Na azma ya kuwa mabingwa ni utimizaji ya kushinda mechi zako. Na mechi zako ni aina gani? Mechi ngumu kama hizi dhidi ya KMKM na wapinzani wengine wagumu. Kwa hiyo tunaamini kwenye mchezo huu kulingana na maandalizi ambayo tumeyafanya, mashabiki wetu watarajia makubwa sana na watarajia ushindi na kurudi makwao na furaha kede.